Mimi nimesoma kuanzia Warumi 13 mpaka 16. Nimeona mama huyu anaongoza nchi yetu vizuri sana. Tena kuna mambo mengine hayafanyi. Akifuata haya maelekezo ambayo Mungu amempa kuongoza nchi yetu hii, aisee itakuwaje? Na Mungu akaongeza hiyo hiyo Warumi 13 akaongeza akasema, washindanao watajipatia hukumu. Sio mimi, sio Alex Msama, ni Mungu mwenyewe, ni neno lake. Anayebisha anambishia Mungu. Wote mkasome kuanzia Warumi 13 mpaka 16. Ni maagizo ya Mungu jinsi ya kumheshimu rais wa nchi yetu. Kwa hiyo wote wanaoasi watajipatia hukumu. Kwa hiyo yanayofanyika haya ni maelekezo ya Mungu. Mimi nimetafakari, nimesoma Biblia sana, nimemwona Mama Samia anaongoza nchi hii kwa mujibu ya maelekezo ya Mungu aliye hai. Haongozi nchi hii, na wanaomsema wanamsema Mungu, wanaomshutumu wanamshutumu Mungu, na hukumu yao ipo. Na anachokifanya Mama Samia ni sahihi, anatekeleza neno la Mungu. Ukisoma hii hapa Warumi 13, yoyote hata nyinyi waandishi mkasome, yameandikwa Warumi 13 sura ya 3, Warumi 13 sura ya 2. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu. Yaani wewe usipomtii Mama Samia unashindana na agizo la Mungu. Na Mungu akaongeza, sio mimi, haya ni maneno ya Mungu, anatuambia sisi wa Kristo. Nao washindanao wanajipatia hukumu. Kwa hiyo kila mtumishi wa Mungu anayechanganya siasa na dini, anachokitafuta ndicho alichokivuna. Asilalamike mahali kokote, bali amrudie Mungu wake, atubu na amuombe msamaha rais. Sio mimi Alex Msama, ni maagizo ya Mungu. Kwa sababu naongea na watumishi wa Mungu, vifungu ninavyovitaja wanavijua na wataenda kusoma na wataona na watakwenda kusema kwamba Alex Msama alikuwa ni muongo au alikuwa mkweli. Watumishi wanajua kwamba Mungu ameshawakataza msichanganye siasa na dini. Tukiwa makanisani tuhubiri injili ya Mungu, tuisaidie serikali, watu waache maovu wamgeukie Mungu. Watu wakiacha maovu wakimgeukia Mungu, serikali inatawala vizuri na watu nafasi shughuli zetu. Tunatoka hapa tunaenda Kariakoo kununua vitu vyetu, unatoka hapa unapanda basi lako unaenda mpaka Mwanza, unatoka hapa unaenda mpaka Bukoba, unatoka hapa unaenda sehemu yote nchi hii, unalala kwenye hoteli kwa amani na utulivu, unyang'anyi mali zako. Hayo ndiyo kazi ambayo Mama Samia amepewa na Mungu aifanye. Nataka niwaambie Mama Samia hafanyi haya yote anayofanya kwa matakwa yake. Kuna mengine siwezi kuyazungumza kwa sababu mkiongea wengi wao wasiomjua Mungu anatukana, lakini yoyote atakayetukana anamtukana Mungu. Haya ni maagizo ya Mungu. Mungu anasema tutii mamlaka, kwa sababu mamlaka hiyo iliyopo nayo imewekwa na Mungu. Kwa hiyo Mama Samia amewekwa na Mungu. Mambo yote Mama Samia anayofanya anaelekezwa na Mwenyezi Mungu.